Karibu ndugu mtazamaji katika series yetu ya Nature Series. Nipende kukaribisha na usisahau kusubscribe ili kuweza kupata mfululizo wa mada mbalimbali za afya kupitia series yetu. Na katika series ya siku ya leo napenda tujifunze kitu au ugonjwa unaitwa anal fissure na tiba yake. Anal fissure ni ugonjwa ambao unatokea katika njia ya haja kubwa, na kama ilivyo magonjwa mengi yanayotokea sehemu za siri, wahusika wengi huwa wanaona haya kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu, hivyo unakuwa unawaathiri taratibu na kuwapelekea katika hatari. Anal fissure ni kidonda kidogo kinachoweza kutokea kwenye njia ya haja kubwa na hivyo kufanya kuwa na maumivu makali sana, hasa wakati wa kutoa haja kubwa. Hali hii husababisha mtu kuogopa hata kwenda haja kwa sababu ya kuogopa maumivu ambayo anaweza akayapata, na hivyo kinyesi hukaa muda mrefu na kuwa kigumu zaidi, na hivyo wakati wa kukitoa ni vita, na hivyo kuchana zaidi na kidonda kuchukua muda mrefu sana kupona. Anal fissure pia, kwa sababu kinyesi siku zote kimejaa bakteria kwa karibu 50%, huchelewesha uponaji wa kidonda na kuleta maumivu makali sana. Kadhalika mtu anapojampa, mjampa ule au ile gesi inakuwa na bakteria wengi sana ambao wanaweza kusababisha kidonda kile kuchelewa kupona. Sasa kama una hali hii, usisikitike wala usipate shida, fanya tu njia hizi zifuatazo. Kwanza kabisa, safisha njia yako ya haja kubwa kwa maji safi mengi, lakini pia weka yale maji kwenye chombo kama kibeseni au chombo chochote kinachoweza kukutosha, na katika yale maji tia sabuni ya Dettol ya maji. Kaa kwenye yale maji, hakikisha umetosha vizuri ili kuua vijidudu kwenye kidonda. Kaa mle ndani kwa dakika 15 mpaka 20 huku ukisoma gazeti lako au ukichati kwenye Facebook au WhatsApp huku ukipata tiba taratibu. Sasa fanya hivyo kwa siku mara tatu na kila unapotoka haja. Sasa baada ya hapo utapona ndani ya wiki 2, utakuwa upo sawa kabisa. Lakini kama shida yako imekuwa kubwa sana, fika hospitali kwa ajili ya upasuaji mdogo wa sehemu hiyo, nawe utapona. Subscribe sasa katika channel yako ya Nature Series kwa ajili ya kupata mfululizo wa mada za afya zinazokuwa zikija hivi kila siku.